Karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni saa 12 unusu jioni Afrika Mashariki, wakati ni saa 11 unusu Afrika ya Kati. Mimi ni Martha Saranga nikiwa Dar es Salaam, Tanzania.
Natumai umeshinda vyema msikilizaji, nami ni Beldin Waliaula nikiwa Nairobi.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
In a period of just 7 months, I have ended seven unendable wars. They said they were unendable. You're never going to get them solved. Some were going for 31 years, two of them.
Rais wa Marekani Donald Trump ahutubia Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2020 akiweka bayana maono yake kwa dunia.
Israel kufunga mpaka kati ya Jordan na Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu katika pande zote mbili, huku nchi mbalimbali zikiendelea kuitambua Palestina.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameteuliwa rasmi na tume ya uchaguzi nchini Uganda kugombea urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari mwaka ujao.
Tuko tayari kupiga kampeni kabisa. Buganda ilikuwa shida kwa kampeni zilizopita, lakini sasa hii inaonekana imegonda, kuonekana watu ni wa mingi, na tena tunaona support ya nguvu kabisa kuliko support zilikuwa zamani.
Na DRC yaishutumu Rwanda kwa kuchelewesha kutekelezwa kwa mkataba wa amani ulioafikiwa mwezi Juni mjini Washington, Marekani.
Viwanjani, mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Ousmane Dembele ashinda tuzo ya mchezaji bora. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa habari za dunia. Mimi ni Skola Kisanga. Rais Donald Trump ametumia hotuba yake katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kulaumu shirika la kimataifa kwa kufadhili uhamiaji, hatua ambayo ameelezea kama mashambulizi dhidi ya nchi za Magharibi. Anasema pia Umoja wa Ulaya unapotoshwa kuruhusu uhamiaji. Bwana Trump amesema Umoja wa Mataifa haujatekeleza jukumu lake na haijasaidia kuzuia vita anavyovidai kwamba yeye amevimaliza.
In a period of just 7 months, I have ended.
Ndani ya muda wa miezi 7 pekee nimemaliza vita saba ambavyo walisema kwamba visingemalizwa na hakukuwa na dalili ya kuisha. Vita vingine vilikuwa vinafikia 30, vingine 36, vingine 28. Kwa hivyo nimemaliza vita saba na katika mazingira yote vimesababisha maafa makubwa, ikiwa ni pamoja na kuuawa kwa maelfu ya watu.
Thousands of people being killed.
Akifungua mkutano huu mapema, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba baadhi ya nchi zinafanya uvunjifu wa sheria za kimataifa na kuomba kuungana katika kutetea haki za msingi za binadamu. Israeli inafunga kivuko cha mpaka kati ya Jordan na Ukingo wa Magharibi ulio chini ya uvamizi hadi itakapotangaza tena kufunguliwa kwake. Redio ya jeshi la Israeli inasema kuwa maafisa wa usalama walipata maagizo ya kufunga kivuko hicho cha Allenby kutoka kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Kituo hicho kinasema kilimuuliza ofisini kwake kama hatua hii ilikuwa inahusiana na wimbi la mataifa yanayoendelea kutambua taifa la Palestina, lakini hakupata majibu. Kivuko cha Allenby ndicho kiingilio cha kutoka pekee kwa Wapalestina kutoka Ukingo wa Magharibi wanaosafiri kwa nchi kavu na njia kuu ya kusafirisha bidhaa. Waziri Mkuu wa Denmark anasema kwamba Urusi imeshiriki katika shambulizi la ndege zisizokuwa na rubani zilizotetemesha jiji la Copenhagen siku ya Jumatatu. Ndege za kuingia na kutoka katika mji mkuu zilisitishwa baada ya saa 4. Mette Frederiksen alikiita hichi kuwa ni shambulio la kutisha zaidi hadi sasa dhidi ya miundombinu muhimu ya Denmark na kuhusisha tukio hilo na uingiliwaji wa anga lake katika wiki za hivi karibuni. Wakati huo huo, jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO imelaani kuingia kwa ndege zisizokuwa na rubani katika anga la Estonia wiki iliyopita, ikisema kwamba ni kuongezeka kwa mvutano. Imeongeza kuwa Moscow haipaswi kuwa na wasiwasi kuhusu namna ambavyo NATO imekuwa ikichukua juhudi za kijeshi na zisizokuwa za kijeshi kujilinda. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 90 ya raia wa Guinea walipiga kura ya ndio katika kura ya maoni ya kikatiba ambayo inaweza kuruhusu sasa kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo kugombea urais. Taarifa ya Ijeoma Ndugwe kutoka Lagos inasomwa hapa na Elizabeth Kazibure.
Idadi kubwa ya raia walijitokeza katika kura hiyo ya kuruhusu mabadiliko ya katiba ya Guinea siku ya Jumapili, huku zaidi ya asilimia 90 wakishiriki kulingana na tume ya uchaguzi. Matokeo ya muda yaliyotolewa jioni ya Jumatatu yanaashiria wakati muhimu katika mabadiliko ya nchi kutoka utawala wa kijeshi hadi utawala wa kiraia. Hata hivyo, wakosoaji wanasema hatua hii ni jaribio la serikali ya kijeshi kuyakabidhi kwa kiongozi wa junta Mamady Doumbouya ambaye alichukua madaraka kwenye mapinduzi miaka 4 iliyopita. Bwana Doumbouya hajatangaza rasmi nia yake ya kugombea kwenye uchaguzi wa urais ujao, lakini katiba mpya inampa nafasi ya wazi kuweza kugombea. Guinea iko kati ya mataifa manne ya magharibi mwa Afrika, Mali, Niger na Burkina Faso, ambayo kwa sasa yapo chini ya utawala wa kijeshi. Wachunguzi wa kieneo na kimataifa wanatazama kwa karibu maendeleo katika eneo hilo ambalo lipo chini ya utawala wa kijeshi.
Kikundi kinachoongoza kuhusu masuala ya haki za binadamu nchini Iran kinasema kwamba idadi ya watu walionyongwa mwaka huu nchini humo imepita 1,000. Shirika hilo lenye makao yake makuu mjini Oslo kwa jina Iran Human Rights linasema limebaini watu 44 wameuawa kwa wiki hii peke yake. Hii ni kupitia mazungumzo waliyofanya na watu waliowahoji. Kiongozi wake Mahmoud Amir Maqdam anasema serikali imeanzisha kile inachokiita kampeni ya mauaji ya umma katika magereza katika miezi ya hivi karibuni. Kikundi hicho kinasema nusu ya walionyongwa wamehusishwa na makosa yanayohusiana na dawa za kulevya. Na mhamiaji kutoka Ethiopia ambaye kesi yake ilichochea maandamano kote Uingereza amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kuwanyanyasa kingono binti mmoja na mwanamke mwingine. Kadush Kebatu alienda kimakosa na kutenda makosa hayo wiki chache tu baada ya kuwasili Uingereza kwa kutumia boti ndogo ya wahamiaji. Hoteli ambayo alikuwa akiishi huko Epping katika sehemu ya mashariki ya Uingereza ilikumbwa na maandamano ya hasira ambayo yalisambaa haraka katika miji mingine nchini Uingereza. Hii ni BBC.
Naam, habari za ulimwengu zimesomwa na Skola Kisanga. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM na Radio 1 nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya na Redio Muungano Beni kule DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Beldin Waliaula na mwenzangu ni Martha Saranga akiwa kule Dar es Salaam. Karibu Martha.
Asante sana Beldin. Karibu msikilizaji. Rais wa Marekani Donald Trump amehutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuliambia kuwa Marekani ipo katika nyakati adhimu, akitaja mikataba ya kihistoria ya kibiashara aliyotia saini kufuatia hatua za ushuru wa kimataifa alizochukua. Trump ameshutumu Ulaya kwa kile alichokiita aibu kutokana na kushindwa kwake kukomesha uagizaji wa nishati kutoka Urusi wakati vita vya Ukraine vikiendelea. Sasa naungana na mwandishi wa BBC Waihiga Mwaura akiwa New York kufahamu baada ya hotuba ya Trump nini hasa kinachozungumzwa. Habari za wakati huu Waihiga, na hebu tuambie.
Habari gani? Sisi tuko sawa. Naweza sema kwanza, kwa sasa viongozi wengine ndio wanaongea. Wamepewa dakika 15 kila mmoja kuzungumza kwenye mkutano mkuu. Kwanza marais ndio wataongea, baadaye tutasikia kuhusu waziri mkuu na mawaziri, hii mkutano mkuu ikiendelea. Rais wa Indonesia, kiongozi wa Uturuki na Peru wanatarajiwa kuongea, lakini hivi baadaye tunatarajia kusikia kutoka kwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Kisha leo tutasikia kutoka rais wa Mozambique, wa Angola, wa Congo na wa Liberia. So program ama kipindi ndio inaanza, na baadaye tutajua yenye viongozi wa Afrika wanataka kuongea kuhusu huku kwa Umoja wa Mataifa.
Pengine Waihiga, kwa uchache tu kwa hawa ambao wamekwisha zungumza baada ya Rais Trump, wanajaribu kueleza wamepokea vipi hotuba ya Trump hapo New York.
Wenye wameongea okay, kwa sasa kwanza na nimesikia ukiongea kuhusu yenye Trump aliongea leo. Aliongea akisema kwamba miezi 7 tu tangu aingie kwa ofisi ashamaliza vita 7 ambavyo vilionekana vitaisha. Lakini jana wakati tulikuwa rais wa Kongo Tshisekedi alikuwa ameitana, aliwaambia, alikuwa ameita waandishi wa habari kuwaelezea yenye inaendelea huko Eastern DRC, na alikuwa amesema bado mapigano yanaendelea huko Eastern DRC.
Na
Na wakati wanahabari walimuuliza, lakini je, President Trump anasema imeisha? Alikuwa anasema Hata kama hiyo ni matarajio ya President Trump, ukweli wa mambo ni bado havijaisha. So hata kama leo rais wa Marekani Trump amesema vita imeisha huko Misri na Ethiopia, huko Israel na Iran, huko Pakistan na India, kwingine kama Eastern DRC, rais wa huko, na tunatarajia ataongea leo pale on the floor of the General Assembly, wanasema bado vita inaendelea na wanataka United Nations na dunia mzima isaidie, ichangie ndio kukome huko, kwa sababu bado hali iko mbaya.
Naam. Na pengine kuna mataifa mengine ambayo yamezungumzia kuhusu kutambuliwa kwa utaifa wa Palestina na labda kuna matarajio kutokea Afrika.
Hiyo ndio jambo muhimu sana inachangiwa huku safari hii. Kwa sasa hakuna kiongozi wa Afrika ambaye ameongea, nilikuwa nimekuelezea vile program iko, lakini baada ya leo tunatarajia rais wa Afrika Kusini Ramaphosa ataongea kuhusu hii. Kuna mambo mingi wanafanya, wamekuwa hii ni jambo yeye amekuwa akiongea mara kwa mara kuihusu, na pia tutasikia kutoka viongozi wengine. Lakini jana kulikuwa na mkutano mkuu kujadili New York Declaration, yani ile mpango wa suluhisho la mataifa mawili kati ya Israel na Palestina. Kiongozi wa Afrika Kusini, kiongozi wa Senegal, kiongozi wa Angola, wote walizungumza na ujumbe wao ulikuwa mmoja. Walikuwa wanasema sasa ni wakati wa kuchukua hatua kuleta suluhisho kati ya Israel na Palestina, na walikuwa wanaita watu viongozi wengine waunge mkono ndio nchi za Afrika na marafiki wengine mambo ikome huko.
Naam. Na pengine ni ajenda gani nyingine zinazogusia masuala muhimu ambazo zimejadiliwa ama zinatarajiwa kujadiliwa hii leo?
Tunadhani migogoro ya Sudan na DRC pia itaongelewa, na of course pia Ukraine itatajwa, na kutakuwa na mwito wa kusitisha vita na kufanya mazungumzo. Umoja wa Mataifa ikitimiza miaka 80, kutakuwa na mwito, yani a push, kuangalia kazi ya Umoja wa Mataifa imekuwa gani, imesaidia vipi sana sana hapa Afrika, na kuona ni mabadiliko gani yanahitajika. Kwa mfano, msukumo wa Afrika kupata zile viti viwili vya kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Naam.
Hiyo iliendelea, tumeona William Ruto pia ashaanza kuongea hiyo kwa mtandao.
Naam.
So hizo ndio mambo tunadhani zitachangiwa huku leo hapa.
Naam, basi asante sana mwandishi wa BBC Waihiga Mwaura akiwa New York, na tunakutakia kila la heri katika kufuatilia mkutano huo.
Asante sana, tumeshukuru.
Ya Jordan na Ukingo Magharibi unaokaliwa kwa mabavu katika pande zote mbili. Redio ya jeshi la Israel imesema kuwa maafisa wa usalama wamepokea maagizo ya kufungwa kwa mpaka wa Allenby kutoka kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Mpaka huo ndio njia pekee ya kuingia na kutoka kwa Palestina kutoka Ukingo wa Magharibi wanaosafiri kwa ardhi na vilevile njia kuu ya kusafirisha bidhaa. Zaidi na David Nkya.
Taarifa zinasema kwamba mpaka huo unatarajiwa kufungwa rasmi kuanzia Jumatano ya Septemba 24, huku kukiwa bado hakuna sababu haswa ya kufungwa kwake. Kwa upande wake, Jordan imesema kwamba mpaka huo ni muhimu sana, kwani ndio njia kuu ya kusafirisha bidhaa za kibiashara kati yake na Ukingo wa Magharibi. Wachambuzi wanasema kwamba hatua ya Uingereza na Ufaransa kulitambua taifa la Palestina katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ni tukio la kihistoria katika mzozo wa karne baina ya Israel na Palestina. Akizungumza wakati wa utambuzi wake, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwamba ni muhimu jitihada kufanyika ili kupatikana kwa nchi mbili.
Nous devons tout faire.
Ni lazima tufanye kila lililo ndani ya uwezo wetu ili kupatikana uwezekano wa uwepo wa serikali mbili, nikimaanisha kwamba sasa Israel na Palestina waishi bega kwa bega kwa amani na usalama. Hii ndiyo sababu ninatangaza kwamba leo Ufaransa inatambua rasmi Palestina kama nchi.
France recognizes the state of Palestine.
Kwa upande wake, rais wa mamlaka ya Palestina Mohammad Abbas amesema kwamba Hamas haitakuwa na nafasi katika kutawala Gaza.
لن يكون لحماس دور في.
Hamas haitokuwa na nafasi katika kutawala Gaza.
No role in Hamas and other factions must surrender their weapons to the Palestinian Authority.
Hamas na makundi mengine lazima wasalimishe silaha zao kwa mamlaka ya Palestina.
What we want is one unified state without weapons, a state with one law and one legitimate security force.
Tunachokitaka ni nchi moja iliyoungana isiyo na silaha, dola yenye sheria moja na kikosi halali cha usalama.
We stress our condemnation of the occupation's crimes.
Tunasisitiza kulaani kwetu kwa uhalifu unaoendelea.
We also condemn the killing and detention of civilians, including Hamas's actions on October the 7th, 2023, including Hamas's actions on
Pia tunalaani mauaji na kuwekwa kizuizini kwa raia, ikiwa ni pamoja na hatua zote zilizofanywa na 2023.
Hassan Shehata kutoka shirika la Umoja Mataifa ukanda wa Mashariki ya Kati amesema mpango huo ambao ni wa muda mrefu utasaidia kupatikana kwa amani ya kudumu katika ukanda mzima.
This plan has been
Mpango huu umefanyiwa kazi na Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, na huenda ukahusisha vipengele vichache. Kimojawapo ni kuwapokonya silaha Hamas, pili ni kuondoa jeshi Gaza, na tatu ni jeshi la Waarabu na Waislamu kuchukua udhibiti wa usalama wakati ambapo majeshi ya Israeli yatakapoondoka Gaza. Zaidi ya hayo, utawala wa kiraia kupitia Gaza bila Hamasi na hata kuwepo kwa mamlaka ya Palestina.
the Palestinian Authority.
Israel inauona mkutano wa Umoja Mataifa pamoja na kutambuliwa kwa taifa la Palestina kwa nchi za Uingereza, Ufaransa, Canada, Australia na nyinginezo kama zawadi kwa Hamas baada ya shambulio lake dhidi ya Israel la Oktoba 7, 2023. Baadhi ya mawaziri wa Israel wanataka jibu hilo liwe tangazo la kunyakuliwa kwa sehemu za Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuondoa kabisa taifa la Palestina linaloweza kuwa katika eneo hilo. Kwa sasa Israel inapeleka kundi la tatu la jeshi katika mji wa Gaza, huku makumi ya Wapalestina wakiuawa kila siku, ambapo pia Hamas inaendelea kuwashikilia karibu mateka 50, wengi wao wakiwa wamekufa, huku Ukingo wa Magharibi ukiwa katika mtego wa upanuzi wa makazi ya Waisrael na ghasia za walowezi. Haya yote yanajiri ikiwa ni takriban miaka miwili tokea vita hivi kuanza, kukiwa na dalili finyu kwamba shinikizo zaidi la kijeshi litalazimisha kujisalimisha kwa Hamas ambayo Israel inasema kwamba inalilenga katika mashambulizi yake. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Habari kuu jioni hii. Rais wa Marekani Donald Trump ahutubia Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2020 akiweka bayana maono yake kwa dunia. Na DRC yaishutumu Rwanda kwa kuchelewesha kutekelezwa kwa mkataba wa amani ulioafikiwa mwezi Juni mjini Washington, Marekani. Hii ni BBC.
Naam, kama ndio afungulia redio yako, karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Beldin Waliaula. Taarifa hizi pia utazipata kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com. Vital Kamerhe, spika wa baraza la chini la bunge katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amewasilisha waraka kujiuzulu hii leo baada ya kukabiliwa na shinikizo kutoka kwa ombi linaloungwa mkono na wawakilishi wengi katika bunge la kitaifa. Wakati wabunge wakijiandaa kupiga kura ikiwa watamuondoa au kumruhusu aendelee, Kamerhe alichagua kujiuzulu kabla ya mjadala au kura hiyo kufanyika. Ombi hilo pia lililenga wanachama wengine wanne wa ofisi yake. Mvutano umekuwa ukiongezeka kati ya Rais Felix Tshisekedi na Kamerhe ambao wamekuwa washirika wa karibu. Chube Ngorombi anaripoti zaidi.
Vital Kamerhe alijiuzulu wadhifa wake kama rais wa bunge la kitaifa Jumatatu Septemba 22 alasiri. Kulingana na vyanzo kadhaa katika chumba cha chini cha bunge, alijiuzulu kabla ya mkutano wa marais. Wakati wa bunge walitakiwa kuchunguza ripoti ya kamati maalum iliyowekwa kuchambua ombi dhidi ya wanachama watano wa ofisi hiyo. Kamerhe alijulisha kwamba aliamua mbele ya wananchi wa Kongo milioni 110 kwamba mtu mdogo hapaswi kuzuia taasisi kubwa kama bunge la kitaifa. Baada ya Vital Kamerhe, msaidizi wa bunge la kitaifa DRC Dominic Mndongo pia alijiuzulu Jumatatu Septemba 22 alasiri, muda mfupi kabla ya wahusika wakuu kuchunguza ombi lililolenga kufukuzwa kwao na ile ya washirika wengine watatu wa washtakiwa wa ubinadamu wa chumba cha chini. Wanasiasa wanaomuunga mkono Vital Kamerhe wamelalamikia kuwa shutuma zilizotolewa dhidi ya mwanasiasa huyo hazina msingi yoyote, kama alivyoeleza hapa Musa Zihalirwa, msemaji wa chama cha UNC cha Vital Kamerhe, Kivu Kaskazini.
Vital Kamerhe walifata jina yake, walifata wamwangushe, kwa maana aliona kwamba yeye hawezi kubloke nchi nzima juu ya kiti ya upresidenti wa bunge la taifa.
Akiwa New York, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alisema kuwa rais wa zamani wa chumba cha bunge cha chini bado ni mshirika wake na kwamba upande wake hayupo katika asili ya kujiuzulu kwa Kamerhe, lakini pia haoni kwa nini angependa kumzuia. Anaendelea kumchukulia kama mshirika, kama kaka mkuu wa nchi, lakini hiyo hairuhusu kuingilia kazi yao ikiwa wameamua kumpa changamoto rais wao. Hii ndiyo usimamizi wao wa ndani, alisema rais.
Kuhusu kutambua kama bado tunashirikiana na Vital Kamerhe, mimi siungi mkono kujiuzulu kwake. Naendelea kumchukulia kama ndugu ninayeshirikiana naye Kama kaka yangu.
Matamshi hayo ya rais wa Kongo pamoja na kujiuzulu kwa Vital Kamerhe yamezua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa pamoja na mashirika ya kiraia nchini Kongo. Upande wa upinzani unaoongozwa na Martin Fayulu umejulisha kujiuzulu hii kama matokeo ya uchaguzi wa wanasiasa wasiofaa kazi kwa manufaa ya taifa la Kongo. Christian Bados ni mmoja wa upinzani unaounga mkono Fayulu DRC.
Siasa ya bwana Tshisekedi inakosa kujua cha muhimu ni cha wapi, na hiyo raia tunawaambia hiyo kukuwa munaenda kuteteua wabunge kwa ajili ya pesa zao, mujue kama huko kwenye bunge wataenda tafuta pesa zao wazirudishe muhali zote, hawatatumika kwa faida yenu. Angalia sa maneno inakuwa wanahusika tu na mambo yanayohusu mishahara yao na maneno yao.
Nayo mashirika ya kiraia yamejulisha hisia zake kufuatia kujiuzulu kwa Vital Kamerhe. Josue Walai kutoka vuguvugu la Lucha pia hapa amekuwa na haya ya kujulisha.
Raia ya leo ni wakati sasa inapaswa kujua ya kwamba hatuna tena wabunge hawatuhangaikie, wabunge wanahangaikia pesa na wanahangaikia mali, wanahangaikia mitugari, lakini hawahangaikie raia. Tulichagua ili waende watuhangaikie, watutetee.
Haya yanajiri wakati mapigano kati ya makundi ya waasi yanaendelea wilayani Masisi na Walikale. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia, BBC, Goma.
Tukiendelea kusalia katika eneo la Maziwa Makuu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameishutumu Rwanda kwa kuchelewesha kutekelezwa kwa mkataba wa amani ambao mataifa hayo mawili yaliafikiana na kutia saini mwezi Juni mjini Washington, Marekani. Tshisekedi anasema Rwanda bado haijaondoa majeshi yake nchini DRC na bado wanaiunga mkono kundi la waasi wa M23. Yusuf Mazimu na maelezo zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametoa shutuma zake kwa Rwanda kwa kuchelewesha utekelezaji wa makubaliano ya amani ambayo Kinshasa na Kigali walitia saini mjini Washington mwezi Juni, huku akidhihirisha uwepo wa majeshi yake katika ardhi ya Kongo, ingawa awali Rwanda ilidai kwamba imeondoa majeshi yake. Rais huyo wa DRC amewaambia waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba inajaribu kuchelewesha muda ili hali ya mgogoro izidi kuwa mbaya na kubainisha kwamba upande wa DRC uko tayari kwa ajili ya amani. Makundi ya waasi yamejikita mashariki mwa DRC, eneo ambalo linapakana na Rwanda na lenye utajiri mkubwa wa rasilimali za asili na limekuwa likikumbwa na machafuko makubwa kwa zaidi ya miongo mitatu sasa tangu kundi la M23 lilipochukua tena silaha mwishoni mwa mwaka 2021, limefanikiwa kuteka maeneo makubwa katika eneo hilo lenye mivutano mikubwa kwa msaada wa nchi ya Rwanda, jambo ambalo limezua janga kubwa la kibinadamu. Mapema mwezi huu Rwanda ililikashifu shirika la Human Rights Watch kufuatia ripoti yake ambayo imeonyesha jinsi makaburi ya kijeshi yalivyoongezeka wakati wa miezi kadhaa ya mapigano. Kwa upande wake, rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa anataka kwa dhati kabisa kumaliza mapigano ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu mwaka huu. Anasema lengo kubwa ni kuvutia uwekezaji wa mabilioni ya dola kutoka mataifa magharibi katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini kadhaa ikiwemo ya chuma, dhahabu, kobalt na shaba. Rais Tshisekedi amewaambia waandishi wa habari huko New York kwamba licha ya kuunga mkono upatanishi wa Marekani baina ya Rwanda na Kongo, hiyo haimaanishi kwamba watapiga mnada rasilimali za madini. Katika ushirikiano huo, vipaumbele vya Kongo ni kuendeleza sekta ya madini, kukuza mnyororo wa thamani na kujenga miundombinu maalum katika sekta ya nishati. Wakati haya yakijiri, kundi la waasi la M23 limetoa masharti ya kutaka wafungwa waachiliwe huru kabla ya mazungumzo hayo kuendelea. Kama kuijibu hoja hiyo, Rais Tshisekedi amesema kumekuwa na maendeleo chanya kuhusu uwezekano wa kubadilishana wafungwa na kinachosubiriwa sasa ni idhini kutoka shirika la Msalaba Mwekundu ili zoezi la kubadilishana wafungwa liweze kuendelea.
Taarifa yake Yusuf Mazimu inanipa fursa ya kupitia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook. Ngalama Maluta kutoka Isiolo, Magu, Mwanza, unasema hakika raia wa Gaza wanapitia magumu, Umoja wa Mataifa uko kimya. Edward Mayenga kutoka Nshashi, Masewe, Bariadi, unasema wewe unaungana na wale wanaotambua taifa hilo la Palestina.
Na mkumbuka msikilizaji kwamba matangazo haya pia yanapeperushwa mbashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anaamini kuwa misingi ya demokrasia ya Marekani imeng'oka na kuwataka Wamarekani kusimama na kupinga kudorora huko. Akizungumza na kituo cha MSNBC katika mahojiano yake ya kwanza tangu kushindwa kwenye uchaguzi wa urais na Donald Trump, Bi Harris amemlinganisha Rais Trump na dikteta wa kikomunisti anayetumia serikali kuu kama anavyopenda. Bi Harris amesema anatiwa wasiwasi na mabadiliko kwenye idara ya mahakama na kuwashutumu wale anaotaja vigogo katika muhimili huo kwa kwa kukaa kimya na kutojali, akiongeza kuwa huenda wanatishwa na Bwana Trump au wanataka kumfurahisha.
These titans of industry are not speaking up.
Katika eneo hili la siasa ni kama watu wanaogopa kuzungumza.
Perhaps it is because his threats to take out vengeance on his critics is something that they fear, and I get that.
Inawezekana ni kwa sababu watu wanaogopa ama anawatishia, na ni kitu ambacho wao wanakiogopa. Hilo nalielewa, lakini ifike mahali waondoe uoga na wasimame kwenye ukweli na kupinga haya.
But at some point, they've got to stand up against a tyrant.
Nam ni Kamala Harris aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani. Taarifa zaidi unaweza kutembelea tovuti ya BBC Swahili. Tumekuandikia taarifa mbalimbali hapo, unaweza kuingia na kusoma, ikiwemo inayoendelea wakati huu. Baraza la Umoja wa Mataifa, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linaendelea wakati huu. Tembelea mwenyewe tovuti ya BBC Swahili uweze kujisomea taarifa hizo. Na muda mfupi kutoka sasa tunajiunga naye Yves Bucyana kwa taarifa za michezo.
Naam, mchezaji wa Paris Saint-Germain Ousmane Dembele alishinda tuzo yake ya kwanza ya Ballon d'Or, huku washindi watatu wa Ufaransa wakiondoka na tuzo kadhaa muhimu za wanaume kwenye sherehe za Paris. Niko naye hapa Bosha Nyanje Junior, karibu Bosha.
Mshambuliaji huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 28 alifunga mabao 35 na kutoa asisti 14 katika mechi 53 alizochezea PSG msimu uliopita waliposhinda ligi ya mabingwa, taji la ligi pamoja na kombe la Ufaransa. Alikuwa mfungaji bora wa pamoja wa Ligue 1 akiwa amefunga mabao 21, akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa ligi ya mabingwa pamoja na ligi ya Ufaransa, na pia alisaidia PSG kutinga katika fainali ya klabu bingwa ya dunia ambapo alipoteza kwa mabao 3-0 huko New Jersey mbele ya Chelsea. Dembele ambaye alimshinda kijana wa Barcelona Lamine Yamal katika tuzo hiyo aliweza kuhudhuria sherehe hiyo mjini Paris na alikuwa akibubujikwa na machozi alipokuwa akisimama jukwaani licha ya ukweli kwamba timu yake ilikuwa ikicheza. Forward huyo kwa sasa hayupo kutokana na jeraha, kumaanisha kwamba alikosa kipigo cha bao 1-0 cha PSG ugenini dhidi ya Marseille katika mchezo ambao ulipangwa upya kwa sababu ya dhoruba. Meneja wa PSG Luis Enrique ambaye alichaguliwa kuwa kocha bora wa mwaka anastahili sifa kubwa kwa tuzo ya Dembele kwa sababu ya mabadiliko ya kimbinu katikati mwa Disemba. Alimtoa Dembele kutoka nafasi kubwa ya kulia hadi mshambuliaji wa kati dhidi ya Lyon mnamo Disemba 15 ambapo alikuwa amefunga mabao 5 pekee. Alifunga mabao 30 na PSG kuanzia tarehe hiyo na kuendelea. Hatimaye Dembele ameonyesha ubora ulioshawishi Barcelona kulipa pauni milioni 96.8 ambayo huenda ingepanda hadi pauni milioni 135.5 ili kumsajili kutoka Borussia Dortmund mnamo mwaka 2017. Hata hivyo, PSG ambao walitajwa kuwa timu bora ya mwaka katika tuzo za Ballon d'Or za mwaka huu ndiyo timu iliyopata dili zuri wa kumsajili Dembele kwa pauni milioni 43.5 mnamo mwaka 2023. Dembele pia alifunga mara mbili katika mechi 7 zilizochezea Ufaransa msimu wa 24-25. Yeye ni Mfaransa wa sita kushinda tuzo hiyo na wa pili kwa karne ya 21 baada ya Karim Benzema mnamo mwaka 2022. Lamine mwenye miaka 18 alimaliza nafasi ya pili na pia alishinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi.
Barabara kabisa. Ni wakati ambapo mshambuliaji wa Arsenal Victor Gyökeres alishinda kombe la Gerd Muller ambalo hutunukiwa mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi msimu wa 2024-2025 katika soka la Ulaya kwa klabu na nchi. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 alifunga mabao 54 katika michezo 52 kwa klabu ya Sporting ya Ureno msimu uliopita na mabao 9 katika mechi 6 za ligi ya mabingwa akiwa na Sweden. Nam, kwingineko leo zinapigwa mechi za raundi ya tatu kombe la Carabao England. Miongoni mwa mechi zinazopigwa leo usiku, Barnsley inakipiga dhidi ya Brighton, Lincoln kucheza na Chelsea, Wolverhampton kumenyana na Everton na Liverpool kupepetana na Southampton. Bosha, tukamilishe na tetezi za soka Ulaya.
Mshambuliaji wa zamani wa Manchester City Julian Alvarez mwenye miaka 25 anafikiria kuondoka Atletico Madrid msimu ujao, huku Liverpool na Barcelona zikiwa na nia ya kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Argentina. Wasiwasi wa West Ham kuhusu mahitaji ya kifedha ya Nuno Espirito Santo unaweza kutoa mwanya kwa Sven Bile kuchukua nafasi ya Graham Potter ambaye anang'ang'ania kibarua chake baada ya mwanzo mbaya wa The Hammers msimu huu.
Ni wakati ambapo Barcelona inataka kufikia makubaliano na Manchester United ili Sajili mshambuliaji wa England ambaye alijiunga na klabu hiyo kwa mkopo Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27 kwa pauni milioni 26, ada ambayo haikidhi kiwango kinachotakiwa na United cha pauni milioni 35. Mwisho wa makala ya spoti, ni kushukuru sana Bosha. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.
Na msikilizaji, karibia saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Habari kuu jioni hii: Rais wa Marekani Donald Trump ahutubia Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2020 akiweka bayana maono yake kwa dunia. Israel kufunga mpaka kati ya Jordan na Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu katika pande zote mbili, huku nchi mbalimbali zikiendelea kuitambua Palestina. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameteuliwa rasmi na tume ya uchaguzi nchini Uganda kugombea urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari mwaka ujao. Na DRC yaishtumu Rwanda kwa kuchelewesha kutekelezwa kwa mkataba wa amani ulioafikiwa mwezi Juni mjini Washington kule Marekani. Hii ni BBC.
Asante sana kwa kuendelea kutegea sikio matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga na mwenzangu ni Beldin Waliaula. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameteuliwa rasmi na tume ya uchaguzi ya nchi hiyo kugombea urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari mwaka ujao. Kiongozi huyo ambaye ameiongoza Uganda kwa karibu miongo minne sasa atakuwa akiwania kuchaguliwa kwa muhula wa saba madarakani. Zaidi na mwandishi wetu Shuaib Ibrahim kutoka Kampala.
Akivalia mavazi ya rangi ya njano, rangi ya chama tawala cha NRM, Museveni mwenye umri wa miaka 81 aliwasili katika makao makuu ya tume hiyo huku akiandamana na mkewe Bi Janet Kataha Museveni, spika wa bunge Anita Among pamoja na wanachama waandamizi wa chama cha NRM. Katika hotuba yake baada ya kuteuliwa rasmi, Museveni aliishukuru tume ya uchaguzi kwa kumuidhinisha kugombea urais na pia kukipongeza chama chake kwa kumwamini na kumchagua kama mshika bendera wa chama hicho katika uchaguzi ujao. Pia amezungumzia kuhusu majukumu yaliyoko mbele yake ambayo angependa kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo.
We have got two major thrusts.
Tunayo mambo mawili makuu. Ya kwanza ni kushirikiana na jamii ya watu wa tabaka la kati na wawekezaji kutoka nje kuiondoa Uganda kabisa kutoka taifa la uchumi wa pato la chini hadi uchumi wa pato la kati katika safari ya kuwa nchi ya maisha bora duniani.
Moving towards first world country.
Rais Museveni ambaye ameitawala nchi hii ya Afrika Mashariki kwa takriban miongo minne anawania kuchaguliwa kwa muhula wa saba madarakani. Baada ya kukamilisha zoezi la kuidhinishwa na tume ya uchaguzi, Museveni alifanya mkutano mkubwa wa hadhara na maelfu ya wafuasi wake katika uwanja wa Kololo kwenye mji wa Kampala. Baadhi ya wafuasi wa chama cha NRM wametoa maoni yao kufuatia uteuzi wa Rais Yoweri Museveni kama mshika bendera wa chama hicho.
Tuko tayari kupiga kampeni kabisa. Kwa juu hivi Buganda ilikuwa shida kwa kampeni zilizopita, lakini sasa inaonekana imegonda, kuonekana watu ni wa mingi na tena bako na support. Tunaona support ya nguvu kabisa kuliko support zilikuwa zamani.
Kwa election hizi tunafaa kujua vitu moja, kama nakuja Kabuli tunafaa kupita tu, kwa sababu nguvu mingi mmetutia hapa Kampala, zi vitu za NRM, zi vitu ya ile ya kwanza mwenye ilikwisha, ile election mwenye ilikwisha ilikaa mbaya hapa Kampala. So nguvu zote kwanza ilianzia hapa Kampala, tuanzie hapa tukonzea hiyo kaka, unafaa kujua hapa Kampala tunaenda kuwin hizi vitu zote hizi watu ya NRM.
Kulingana na mipango ya tume ya uchaguzi, kampeni za urais zitaanza Septemba 29 hadi mwishoni mwa mwaka huu. Mpinzani wake mkuu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2021, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine wa chama cha NUP anatarajiwa kuteuliwa siku ya kesho na tume ya uchaguzi. Lakini tayari vyama vinne vya kisiasa vimejiondoa kutoka mbio za kuwania kiti cha urais, ikiwemo chama cha Democratic na chama cha Political Front for Freedom PFF kilichoasisiwa na Daktari Kizza Besigye, mkosoaji mkuu wa Rais Museveni. Huu utakuwa uchaguzi wa pili mfululizo ambao Daktari Kizza Besigye hatagombea.
Mwanasiasa huyo mkongwe alikamatwa mwaka jana akiwa nchini Kenya na anasalia jela kwa mashtaka ya uhaini. Hata hivyo, anakanusha kutenda kosa lolote. Wapigaji kura nchini Uganda wanatarajiwa kupiga kura Januari tarehe 12 mwaka 2026. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Nam, asante Shwaib. Kikosi cha timu ya taifa ya riadha nchini Kenya kiliwasili hii leo jijini Nairobi kutoka Japan baada ya kutia fora katika mashindano ya riadha ya dunia ya Tokyo, Japan. Kenya iliongoza bara la Afrika na kuchukua nafasi ya pili duniani baada ya kushinda jumla ya medali 11. Ahmed Bahajj aliungana nao na kutuandalia taarifa hii.
Unazosikia hizo ni fujo, mbwembwe na madoido kutoka kwa ndugu jamaa na familia wakiwa hapa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, wakiwalaki wanariadha na wapendwa wao walioshiriki katika awamu 20 ya mashindano ya riadha za dunia kule Tokyo, Japan. Kikosi hiki cha mashujaa kimeandikisha historia kwa kuwa timu ya kwanza kabisa katika historia kushinda vitengo vyote vile walivyowania. Hii nikimaanisha upande wa kina dada walishinda mbio za mita 800, mbio za mita 1500, mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, mbio za mita 5000, mbio za mita 10,000 na pia upande wa marathon wanawake wamekwachua dhahabu zote.
We worked as a team and we said that
Tulishirikiana kama timu moja, na wakati wa mita 100 za mwisho nilimuona rafiki yangu Mary alikuwa ameisha nguvu na wapinzani wa Uingereza walikuwa karibu kushinda, ikabidi nipambane kuokoa jahazi na nikashinda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa yale yote ametutendea, manake anasema tunapomwamini yale yote tutakaoomba kupitia jina lake hakika atapata kutupatia, na hakika amepata kutupatia ushindi kama nchi na kama idara.
Tukio lingine la kihistoria pia katika mashindano hayo ya riadha ni kwa mwanariadha Beatrice Chebet aliyeshinda mbio mbili za mita 5000 na mita 10,000.
Kitu ya maana ni kuwa consistent kwa mbio. Unaweza win leo, kesho hayuko. So consistency is the key.
Mwanariadha tajika wa kimataifa kutoka hapa nchini Kenya, Faith Kipyegon, amesema hivi sasa lengo lake ni kuingia katika zile riadha ndefu, lakini cha msingi zaidi anataka sasa kukuza vipaji vya wanariadha wa kike wale wanaoibuka.
Nimepata mafanikio mengi makubwa kwenye riadha. Kwa sasa lengo langu ni kukuza vipaji vya kike vinavyoibuka.
Sasa shamra shamra hizi za Tokyo katika awamu hii zimetiwa doa upande wa wanaume katika riadha za Kenya. Ni mwanamume mmoja peke yake, Emmanuel Wanyonyi, aliyeshinda dhahabu katika mbio za mita 800. Je, makosa yamefanyika wapi kwa wanaume katika mashindano haya ya dunia?
Itabidi tujikakamue, ni kusema wale watu kutoka Europa, unaona wengi wa Europa wanashinda, Marekani wanashinda, itabidi tujipange ili tuweze kukabiliana nao.
Itabidi turudie kuchora ni miaka 2 zijazo tutaweza kufunga hiyo cup.
Within the next few days.
Katika siku chache zijazo tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha wanariadha wetu wameshiriki katika vipimo vya kuwakagua upande wa matumizi ya dawa.
Career is compromised because of non-conformity.
Sasa kinachofuata hivi sasa ni sherehe kede kede kwa taifa, kama unavyoona ngoma zinavyorindima hapa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Lakini kwa wanariadha hawa ni fursa mpya ya kujiandaa kwa mashindano yajayo. Lakini hadi kufikia hapo tunasema chanda chema huvishwa pete. Ama kwa hakika Kenya imefanya vizuri katika mashindano haya ya riadha za dunia mwaka 2025 kutoka Tokyo, Japan. Ahmed Bahajj, BBC.
Tukiendelea kuangazia habari za riadha, Alphonce Felix Simbu, Mtanzania wa kwanza kushinda dhahabu kwenye mashindano ya dunia ya riadha huko Tokyo, amewasili nchini na kupokelewa kwa shangwe. Serikali ya Tanzania imesema itaandaa mapokezi rasmi kwa Simbu pamoja na wanamichezo wengine walioliwakilisha vema taifa la Tanzania kimataifa, wakiwemo Tembo Warriors na JKT Queens. Gerson Msigwa ni msemaji wa serikali ya Tanzania.
Kwa kweli serikali tumepokea kwa furaha kubwa sana ushindi wa Alphonce Simbu ambaye amejishindia medali ya dhahabu katika mashindano haya. Ushindi huu ni heshima kubwa sana kwa sababu nchi yetu haijawahi kupata medali ya dhahabu katika mashindano makubwa ya marathon duniani, yani World Athletics Marathon Championship ambayo safari hii yamefanyika Tokyo. Simbu aliwahi kukaribia medali hii mwaka 2017 kule London, lakini alipata bronze, hakupata ya dhahabu. Kwa hiyo hii imekuwa ni kubwa kuliko zote. Kwa kweli tunamshukuru sana na tumefurahi sana kupatikana kwa ushindi huu. Tunaamini kwamba itakuwa chachu kwa wanariadha wengine wenzake na Simbu kuendelea kuwekeza kwenye riadha, kujitoa kwa hali na mali, ili tuendelee kupata medali nyingine nyingi katika mashindano yanayokuja.
Serikali ina mpango gani basi kuendeleza na kukuza mafanikio ya riadha nchini Tanzania baada ya ushindi huu mkubwa wa Simbu?
Mpango tulionao ni wa kuendelea kuwekeza. Hivi ninavyozungumza nawe kuna kazi inayoendelea ujenzi wa kituo cha michezo pale Babati Manyara. Tunafanya hivi kwa sababu eneo hili lile kwanza kijiografia ni eneo la kimkakati kwa ajili ya kuandaa wanariadha wetu na wanamichezo wetu wa michezo mingine. Kwa tutakijenga hicho kupitia BMT. Matarajio yetu ni kwamba tutakuwa tumepata mahali pazuri pa kufanya kambi za wanariadha, lakini pia michezo mingine mbalimbali. Lakini kama unavyojua, serikali pia inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya viwanja na vituo vya michezo. Hata katika mpango wetu wa maendeleo, katika dira ya maendeleo ya mwaka 2050 tunao mpango kabambe wa kujenga vituo vya michezo katika mikoa yote nchi nzima. Sasa haya yote yatatupa matokeo, kwa sababu unapojenga miundombinu manake unarahisisha wanamichezo kufanya michezo na kujiandaa kiushindani kimataifa. Kwa hivyo kama utaona Benjamin Mkapa Stadium tumeweka running track kwa ajili ya wanariadha. Uwanja wa Arusha ni Olympic size, ni Olympic standard, kwa maana kwamba utakuwa na sehemu ya kuchezea mpira, lakini pia una running track kwa ajili ya wanariadha. Hali kadhalika Dodoma.
Ni Gerson Msigwa, msemaji wa serikali ya Tanzania, akihitimisha mazungumzo nami. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa mbalimbali ziko hapa moja kwa moja. Trump aushambulia vikali Umoja wa Mataifa, hii kama tulivyokujuza kwenye taarifa yetu kuu jioni hii. Lakini kuna taarifa nyingine hapa. Mataifa ya Afrika yanaunga mkono kutambuliwa kwa taifa la Palestina isipokuwa haya mawili. Ni yapi? Tembelea tovuti ya BBC Swahili uweze kujisomea mwenyewe. Lakini taarifa nyingine iko hapa, uchaguzi Tanzania mwaka 2025, yaelewe majimbo na wapiga kura. Yote haya katika tovuti ya BBC Swahili.
Naam, rais wa zamani wa Malawi Peter Mutharika anaongoza katika matokeo ya uchaguzi wa urais ya Malawi. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 85 anaongoza kwa theluthi mbili ya matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi, huku rais wa sasa Lazarus Chakwera mwenye umri wa miaka 70 akifuata kwa asilimia 24 ya kura. Hata hivyo, hakuna mgombea aliyefikisha zaidi ya asilimia 50 ya kura zinazohitajika kutangazwa mshindi. Taarifa zaidi na Skola Kisanga.
Rais huyo wa zamani Peter Mutharika mwenye umri wa miaka 85 mpaka sasa amepata karibu asilimia 66 ya kura halali zilizohesabiwa, huku mpinzani wake wa karibu rais wa sasa Lazarus Chakwera mwenye umri wa miaka 70 akiwa na karibu asilimia 24. Matokeo yaliyotangazwa hadi sasa yanaonyesha kwamba Mutharika ameshinda katika maeneo yanayojulikana kuwa ngome za Chakwera, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Lilongwe, lakini pia na eneo la ukoo Nkhotakota. Lakini kambi ya Chakwera haijakata tamaa. Inasema kuwa mara matokeo yatakapotangazwa kutoka maeneo mengine, kura huenda zikaongezeka na kunaweza kulazimisha marudio ya uchaguzi. Mgombea anahitaji zaidi ya asilimia 50 ya kura ili kutangazwa mshindi, huku wananchi wa Malawi wanasubiri kwa hamu matokeo ya mwisho kabisa ya uchaguzi uliofanyika Jumanne ya juma lililopita. Bado maeneo mawili kati ya 12 ambayo bado hayajatangaza matokeo, ambapo yana idadi kubwa ya wapiga kura waliosajiliwa, na kambi ya Chakwera inadhani atafanya vizuri huko. Hii ni pamoja na maeneo ya vijijini karibu na Lilongwe pamoja na Dedza. Wilaya mbili nyingine ambazo Mutharika anatarajiwa kufanya vizuri, matokeo yake yamezuiliwa na tume ya uchaguzi wakati ikifanya ukaguzi. Tume ya uchaguzi ya Malawi inasema imejizatiti katika kile ilichokiita uwazi, usahihi na ukweli. Iliongeza kwamba inakagua kwa makini kila karatasi ya kupigia kura baada ya mahakama ya kikatiba kufutilia mbali ushindi wa Peter Mutharika katika uchaguzi wa mwaka 2019. Lazarus Chakwera, rais wa sasa, alishinda uchaguzi wa marudio kwa kura nyingi, lakini katika uongozi wake uchumi wa Malawi umezidi kudorora, kukiwemo pia na mfumuko wa bei, uhaba wa chakula na mafuta na kukatika kwa umeme mara kwa mara. Siku ya Ijumaa, chama cha Chakwera kilisema kimegundua udanganyifu na kutaka tume ya uchaguzi kuhesabu tena kura, lakini hata hivyo hakikubainisha na kuweka wazi udanganyifu huo. Nalo jeshi la polisi huko Malawi limewakamata wataalamu wa data 8 wanaotuhumiwa kujaribu kubadilisha matokeo. Tume ya uchaguzi ya Malawi ina hadi kesho siku ya Jumatano kutangaza rasmi matokeo hayo ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Asante sana Alberto Yuda Limo.
Unasema kutoka Moshi, Kilimanjaro, hakika BBC Swahili imekuwa chanzo kizuri cha taarifa. Pastor Daniel Kakoli unasema unategea sikio matangazo ya BBC Dira ya Dunia ukiwa jijini Nairobi kupitia mtandao wa kijamii Facebook. Uko pamoja nasi hadi tamati. Ndadike Ngue unasema kutoka Kuvukesi, Njombe, ukiwa na Ling'ong'o unatupata 5 kwa 5. Asante sana. Ngalama Maluta kutoka Isiolo, Magu, Tanzania unasema vita vya Urusi na Ukraine vinatisha mataifa makubwa ya viangazie wanapojadili katika mkutano wao. Edward Mayenga Nshashi kutoka Masewa, Bariadi unasema Israel inapaswa kuheshimu mamlaka ya Palestina.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia. Habari kuu jioni hii, Rais wa Marekani Donald Trump ahutubia Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2020 akiweka bayana maono yake kwa dunia. Israel kufunga mpaka kati ya Jordan na Ukingo Magharibi unaokaliwa kimabavu katika pande zote mbili, huku nchi mbalimbali zikiendelea kuitambua Palestina. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameteuliwa rasmi na tume ya uchaguzi nchini Uganda kugombea urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari mwaka ujao. Na DRC yaishtumu Rwanda kwa kuchelewesha kutekelezwa kwa mkataba wa amani ulioafikiwa mwezi Juni mjini Washington kule Marekani. Hii ni BBC.
Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga na mwenzangu ni Beldin Waliaula. Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza uamuzi wao wa kujiondoa mara moja kuwa wanachama wa mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita na kibinadamu ICC, zikidai mahakama hiyo ni chombo cha kuendekeza ukoloni mamboleo na ubaguzi katika hukumu zake. Caro Robi na taarifa zaidi.
Mataifa hayo matatu ya ukanda wa Sahel katika taarifa ya pamoja iliyoidhinishwa na Jenerali Assimi Goita, rais wa Mali, imeishtumu ICC kwa kuandama bila kukoma viongozi fulani hasa wa kutoka mataifa maskini na kudhihirisha kushindwa kwa hukumu wanaofanya uhalifu mbaya zaidi ulimwenguni. Uamuzi huo ndo wa hivi karibuni kutoka kwa mataifa hayo matatu ya magharibi mwa Afrika yanayoongozwa kijeshi, ambayo pia mwaka huu yalijiondoa kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS na kuanzisha Jumuiya ya Mataifa ya Sahel AES. ICC iliyoanzishwa mwaka 2002 ilitwishwa jukumu la kushughulikia kesi za mauaji halaiki, uhalifu dhidi ya binadamu na vita, na tangu wakati huo imepokea mashtaka 33. Wakosoaji wa ICC wanasema kuwa mahakama hiyo inawalenga viongozi wa Afrika, lakini wanaoiunga mkono wanahoji kuwa mfumo dhaifu wa idara za mahakama katika mataifa mengi ya Afrika zinazilazimu asasi na watu binafsi kutafuta haki katika mahakama hiyo ya kimataifa. Uamuzi wa Burkina Faso, Mali na Niger wa kujiondoa kutoka ICC unakuja kufuatia wito kwa mahakama hiyo kuchunguza kujihusisha kwa makundi ya mamluki wa Urusi katika kanda ya Sahel na kwingineko Afrika. Nchi hizo tatu zinazotawaliwa kijeshi zimekuwa zikijitenga na ushawishi wa mataifa ya magharibi na kujisogesha zaidi kuelekea Urusi tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyonyakua madaraka katika mataifa hayo. Miongoni mwa nchi ambazo ICC imeanzisha uchunguzi, mashtaka au kutoa hukumu tangu kuanzishwa kwake ni Jumuiya ya Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Libya, Mali, Sudan, Uganda na Ivory Coast. Mkataba ulioanzisha mahakama hiyo ya kimataifa unaainisha kuwa nchi kujiondoa sharti ieleze rasmi ICC uamuzi wake mwaka mmoja kabla ya kutekelezwa. Mnamo mwaka 2017 Burundi ilikuwa taifa la kwanza na pekee barani Afrika kuweza kujiondoa ICC.
Na, lakini mbona viongozi hao wamechukua hatua hii ya kujiondoa katika mahakama ya ICC na inamaanisha nini kwa mataifa hayo matatu? Beverly Ochieng, mchambuzi wa masuala ya usalama akiwa mjini Dakar, Senegal, anatufafanulia.
Uamuzi huu unafuata mkutano kati ya mawaziri wa sheria wa nchi hizo tatu wiki iliyopita, ambalo walijadili na kuanza mahakama ya jinai ya Sahel ambayo itachunguza mashtaka mbalimbali zenye zinatokea wakati wa mzozo au uhalifu wa vita. Lakini pia nchi hizo tatu zinaona kuwa ICC ni taasisi ya kikoloni inawalenga nchi za Kiafrika, na nchi hizo tatu zimekuwa zikifanya kazi kuimarisha taasisi za kisiasa, usalama na umma.
Zikiwa na msimamo wa uhuru zaidi.
Ukiangalia nchi zote tatu zipo chini ya utawala wa kijeshi, zinasema zitatambua mamlaka ya mahakama ya ICC. Je, unadhani kwa nini au hawataki tu kuchunguzwa?
Inaonekana kuwa ni hatua ya kuzuia kuchunguzwa. Katika kipindi cha utawala wa kijeshi hasa wa Mali na Burkina Faso, wamekumbana na madai za ukiukaji wa haki za kibinadamu wakati wa operesheni za kupambana na kundi za magaidi, baada ya vyama vinasita kuwapeleka viongozi hao wa kijeshi na washirika wao wa ICC kuchunguza haya madai. Kwa kujitoa mahakamani ya ICC, nchi hizo tatu zinaweza kuwa zinajaribu kuepuka kupitia mchakato wa kimataifa kuhusu shida zinazokamba nchi hizo kama ukosaji wa haki ya kibinadamu.
Tunaona nchi hizi pia zimejitoa kwenye jumuiya ya kiuchumi za nchi ya magharibi ECOWAS na kuunda umoja wao wa Sahel. Je, nchi hizi zina nguvu kiasi gani kusimama zenyewe?
Tumeona Mali, Burkina Faso na Niger kama Alliance ya States of Sahel imefanya maendeleo tangu ilipoanzishwa, na ingawa hatua hizi ni nyingi za ishara tu, tunaona kwa wakati halisi kile kinachomaanisha kujenga taasisi kutoka mwanzo. Kwa hivyo wana nguvu, wanajeshi karibu 5,000 kutoka nchi hizo za tatu wanafanya operesheni za kupambana na kundi za uasi. Waliachilia pasipoti za biometric, wanaunda benki ya uwekezaji wa kikanda, wanalinganisha taasisi mbalimbali. Lakini hata hivyo wamejiweka katika mazingira magumu kwa sababu wanakabiliwa na ukosefu wa njia za baharini, wana washirika wachache wa kimataifa na wameweka sana sera zenye zinaweza kuwajenga kuweke wakuwa peke yao sana. Imegeuka kuwa mazingira magumu kwa waendeshaji wanapofuatilia mazingira ya usalama na kisiasa huko eneo hilo, lakini kwa sasa wanaendelea kuungana katika maeneo nyingi nyingi kama ya usalama na pia ya kisiasa.
Hatima ya kupata haki kwa watu waliodhulumiwa, kunyanyaswa na haki zao kukiukwa, haswa mataifa haya ya Sahel, inasalia wapi?
Kwa sasa vile tunaona kutakuwa na mabadiliko kwa kuchunguza kesi ama kuzungumza na waathirika katika nchi hizi kwa sababu ya kujiondoa kwa ICC. Hatua hii itachukua muda wa mwaka mmoja, lakini kwa sababu hakuna upendekezo kati ya nchi za Sahel na ICC, itakuwa ngumu sana kwa ICC kuchunguza kesi hizi na kuweza kuongea na waathirika.
Na nchi 33 kati ya nchi 54 za Afrika ni wanachama wa ICC. Kujiondoa kwa mataifa haya matatu, je, kutadhoofisha mahakama hii?
Hakutakuwa na mabadiliko kubwa sana kwa sababu serikali nyingi hazifanyi kazi vizuri na ICC, lakini kwa sasa shida itakuwa kuchunguza kesi zingine, kukuwa na waafisa kwenye eneo la Mali sana sana. Kutakuwa na shida ya kusaidia waathirika kwenye eneo zenye kuna waasi kama Sudan, South Sudan. Italeta shida kubwa sana kufanya kazi pamoja na serikali eneo hili.
Nam, uchunguzi wa BBC umefichua kampeni ya siri ya taarifa za kupotosha zinazolenga kuzuia chama tawala cha Moldova kinachounga mkono Ulaya kushinda uchaguzi wa ubunge unaotarajiwa kufanyika Jumapili ijayo. BBC imegundua mtandao huo unaofadhiliwa na pesa za Urusi umekuwa ukisajili na kuagiza kundi la vijana wanaoendesha kampeni huko Moldova kueneza habari za uongo kwa nia ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi huo. Ahmed Bahajj anawasilisha taarifa ya Semus Mirodan.
Dunia haijawahi kufuatilia kwa karibu sana uchaguzi wa Moldova, lakini kura iliyopigwa siku ya Jumapili ina umuhimu mkubwa. Nchi hiyo ndogo ipo katikati ya Ukraine na Umoja wa Ulaya, na raia wake wanachagua wabunge watakaohudumu katika bunge litakalojiandaa kujiunga na Umoja wa Ulaya ifikiapo mwaka 2030 au kuelekeza jamhuri ya zamani ya Kisovieti kurudi kwenye muungano na Urusi. Mwaka jana Maia Sandu alichaguliwa tena kuwa rais wa Moldova anaiunga mkono Umoja wa Ulaya. Alipata ushindi mdogo dhidi ya idadi ya wagombea wanaounga mkono Urusi katika uchaguzi uliokumbwa na madai ya kuingiliwa na kukosa uhuru. Anasema wakati huu pia Urusi iko imara tena na wakati huu ni hatua kubwa zaidi.
Many people see me as the person who
Watu wengi wananiona kama mtu ambaye anafanya bidii ili Moldova ijiunge na Umoja wa Ulaya, yani EU, na wanaponishambulia wanashambulia EU, maadili ambayo EU inaashiria. Kwa bahati mbaya, tunaona kwamba hatua hii inaweza kuwa na athari kubwa. Urusi inaajiri watu kuzalisha maudhui ambayo ni ya uongo, ambayo ni ya kupotosha, propaganda mbaya, na kisha Kueneza na hili.
Propaganda and then to spread.
Katika kipindi chote cha kampeni hii, BBC imefanya uchunguzi na kugundua jinsi habari hizo potofu zinavyoenezwa. Tulijipenyeza kwenye ukurasa wa kibinafsi wa mtandao wa Telegram na baada ya kuchunguzwa, tulihudhuria mihadhara ya mtandaoni kuhusu jinsi ya kuwa washawishi wanaolipwa katika uchaguzi pamoja na makumi ya watu wengine wapya waliosajiliwa. Walipokamilisha masomo hayo, walipata nafasi za kuajiriwa. Katika mji mkuu wa Chisinau tunapata maagizo ya kufanya kura za maoni ambazo hazijasajiliwa na zisizo halali mitaani. Sauti inayofanya matangazo hayo inayoeneza kwenye spika kwa lugha ya Kirusi.
Hii pia ni kampeni ambapo watu wa kawaida wanahitaji maadili ya kawaida kama familia ya kitamaduni na dhidi ya mapenzi ya jinsia moja, yani LGBT. Watu ambao wanataka kujenga furaha na maisha yao kulingana na jinsi wanavyoiona na sio kulazimishwa na itikadi nyingine geni.
Tunaendelea kupekua mtandao na sasa tunapewa pesa zaidi. Kwa sasa kikundi kinaambiwa kuunda akaunti bandia za mitandao ya kijamii na kupewa maagizo ya nini cha kuweka kwenye machapisho, kama vile kueneza habari za uongo kuhusu serikali ya sasa na Rais Sandu. Tunaambiwa tutalipwa karibu dola 170 kwa mwezi na pesa hizo zitatoka benki ya PSB huko Moscow. Inamilikiwa na Urusi na iko chini ya vikwazo vya kimataifa, na ni machapisho kama haya ya wazi ndiyo yanayoonekana. Ingawa Moldova ina idadi ya zaidi ya watu bilioni 2, BBC imetambua akaunti 90 za TikTok ambazo zinaonekana kuwa sehemu ya mtandao huo. Waliambiwa wachapishe jumbe zile zile, sio hiyo hiyo ambayo sisi tuliweka, na ilipata kutazamwa na watu milioni 23 na kupendwa ama kupata likes takriban 860,000. Huku Urusi ikikanusha kuhusika katika kampeni hii, ujasusi wa Moldova unasema Urusi inatumia juhudi kubwa kurekebisha matokeo ya wiki ijayo, matokeo ambayo yataamua mustakbal wa mapambano hayo kati ya mashariki na magharibi.
Na mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekaribisha sheria mpya nchini Rwanda ambayo inalenga kupunguza mimba za utotoni kwa kuruhusu vijana wenye umri wa miaka 15 kutumia mpango wa uzazi. Wabunge walipitisha mswada wa kupunguza umri wa kisheria wa kutumia dawa za kupanga uzazi bila idhini ya wazazi. Wanaopinga sheria hii walionyesha wasiwasi kuwa inafungua mlango hatari sana kwa watoto. Ive Buchana na taarifa zaidi.
Ukizaa ukiwa katika umri mdogo, unapoteza imani na familia yako, sababu wanahisi kwamba kile walichotarajia kutoka kwako kwa kulipia elimu kimekwisha.
Izabayo Sorina alipata mimba akiwa na umri wa miaka 15. Baada ya kuhangaika na maisha magumu, alipata usaidizi wa kujifunza na kutumia cherehani.
Sheria hii itasaidia wadogo zetu kuepukana na changamoto au matatizo tuliyokumbana nayo.
Mswada wa sheria kuwaruhusu watoto wa umri wa miaka 15 kutumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango ulipitishwa na bunge kama njia ya kukabiliana na kupanda kwa mimba za utotoni baada ya Wizara ya Afya kusema kwamba kikomo cha umri cha hapo awali cha miaka 18 kilichochea viwango vya juu vya mimba za utotoni ambazo zilizidi kesi zaidi ya 20,000 mwaka jana.
Kugira ngo wirinde gusama inda z'imburagihe.
Hamasa kwa vijana kuhusu uzazi wa mpango zimeanza kushika kasi, hasa vijijini, katika maeneo ambako idadi ya wasichana wanaopata mimba za utotoni iko juu. Wanaohudhuria mafunzo wengi ni wasichana, baadhi walipata mimba za utotoni.
Kuko twatangiye tutazi.
Mafunzo haya ya afya ya uzazi na uzazi wa mpango ni muhimu sana. Tunapata taarifa nyingi ambazo hatukuwa nazo hapo mwanzo. Nadhani tungefundishwa mapema na kupata sheria hii mpya, tusingekuwa na mimba zisizotarajiwa.
Kubera aya makuru duhabwa.
Baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu na kwa namna ya pekee haki za watoto yamekaribisha mswada huu. Dr. Afrodis Kagaba anaongoza shirika la HDI.
Yego bizafasha, izaba imwe muri solution.
Ni mojawapo ya mikakati ya kusaidia kupunguza mimba za utotoni, kupungua kwa idadi kubwa ya wasichana wanaoacha shule na kupungua kwa idadi ya vifo vitokanavyo na uavyaji mimba. Hii pia itatusaidia katika vita dhidi ya kusambaa kwa ukimwi.
Ufite icyorezo cya sida kirimo kwiyongera.
Sheria hiyo inawaruhusu vijana kupata tembe na vipandikizi, lakini wabunge wanasisitiza kondomu inapaswa kupewa kipaumbele. Kwa baadhi ya wazazi, huu ni ufunguo wa mlango hatari kwa watoto.
Nk'umubyeyi impamvu ebyiri zishobora gutuma ntemerera umwana wanjye uri hasi y'imyaka 10 ugeje mu myaka 15 kumwemerera kuboneza urubyaro.
Kama mzazi siwezi kukubali mtoto wangu atumie dawa za uzazi wa mpango. Mimi nahisi kwa umri huo atakuwa bado ni mdogo kiasi cha kujichukulia maamuzi.
Icya mbere, aba atarakura ngo yifatire icyemezo.
Pia nadhani ni kumfungulia njia ya uasherati akijua tu kuwa lolote litakalotokea atatumia dawa.
Icya kabiri ni ukumushumuriza ubusambanyi.
Kanisa Katoliki la walio wengi nchini limepinga mswada huo ambao unasubiri kuidhinishwa na Rais Paul Kagame ambaye pia mwaka 2019 aliukosoa vikali ulipokuwa ukijadiliwa bungeni.
Ripoti yake Yves Bucyana inatufikisha ukingoni mwa matangazo yetu jioni hii. Matangazo haya yamesimamiwa na Skola Kisanga, muhariri David Nkya, mitamboni Esther Luambano. Kwa niaba ya Beldin Waliaula na kutakia jioni njema. Ungana na Roncliffe Odit katika Dira ya Dunia TV baadaye saa 3 usiku za Afrika Mashariki. Mimi ni Martha Saranga, usiku mwema.